Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.
Your Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi wadau wetu wa Fabidigo TV, karibuni sana katika siku hii ya leo, siku ambayo tunaleta vile ambavyo tumevipata kwa muda huu. Siku hii tunataka tuongee kuhusiana na fainali ya kombe la CRDB Cup ambayo itachezewa huko visiwani Zanzibar. Yes, ambapo watacheza katika uwanja wa Gamboni Stadium Pemba. Vituo vya tiketi ambavyo tayari tunataka tuambie, kuna kituo cha Wete kwa Elisha mkoani kwa Hafiz Abdalla, Micheweni kwa Sona, alafu kingine kuna Chake Chake kwa Kisonda, alafu kuna kingine anaitwa Machomeni Pataya uwanja wa Gombani, ambapo hapo ndo tiketi za fainali ya kombe la shirikisho, ambapo Simba pamoja na Azam, yani Azam na Simba kesho kucheza muda wa saa 11 masaa ya Afrika Mashariki na Kati, yani muda wa saa 11 jioni, ambapo Simba na Azam zitakuwa zinaumana nani awe bingwa, nani awe bingwa wa klabu hiyo. Ya, katika hapo ninavyozidi kuongea na wewe naweza kusema asante sana kwa kusikiliza ujumbe wa introduction, lakini hapa tunaleta kama uchambuzi ambao tumekutana nao baada ya kuhojiana na mashabiki wa Simba, viongozi wa Simba, mashabiki wa Azam na viongozi wa Azam. Lakini ukubwa ni kwamba Yanga wameingilia kati kwamba wapo tayari kucheza hiyo mechi nje ya uwanja na ndani ya uwanja kwa ajili ya kuisaidia Azam iweze kuchukua kombe la FA. Kwa hiyo vile mashabiki wa Yanga wamenena hivyo pamoja na wengine wale wanaohusika na ukubwa pale Yanga, yani kwamba viongozi fulani fulani wamenena kabisa kwamba wapo tayari kuisaidia Azam. Kwa hiyo basi Simba kesho anaenda kucheza pamoja na anacheza na mechi mbili, yani Simba anacheza na Azam pamoja na Yanga, pamoja mashabiki wote wa Yanga wako upande wa Azam. Ni maneno ambayo tayari mimi nimeyaleta, ambapo tayari yanaonekana ni maneno mazuri kwa ajili ya uchambuzi wa habari za michezo, ambapo umekuwa ni vizuri. Katika imani ya mpira ni kwamba Simba na Yanga ni watani wa jadi ambao kila mtu anaamini ya kwamba hakuna mtu au hakuna timu inayoiombea timu nyingine kwamba ifanikiwe. Kwa hiyo basi Yanga wamejionyesha live au moja kwa moja kwamba wataiunga mkono Azam ili waweze kupata ile kitu kinachoitwa moyo, yani furaha ya moyo, yani kwamba Simba akipoteza ubingwa wa shirikisho wenyewe wataamini ya kwamba mambo yao yamewanyokea, kuwasema kwamba Simba wamefanya vibaya mwaka huu, hawana kikombe chochote. Mashabiki wa Yanga wengi wao wakinena kwenye vijiwe vile ambavyo tunapita sisi, ambapo kama vile tunakuwa tunatafuta habari tunakutana nao wakiwa wanatuambia hivyo. Ni mechi kali ambayo itachezwa saa 11 jioni. Itakuwa ni mechi ambayo lazima patikane mshindi kwa sababu ni fainali. Ikiisha dakika 90 wataongeza 30, zikiisha 120 kama itakuwa ni suluhu lazima tu wataingia kwenye penalty. Hapo ambapo tunaweza kusema Yanga na Simba ni timu ambazo hazipendani, mpaka kwenye makombe kama hayo wanakuwa na viziana kumtafuta mchawi nani nani afeli katika maisha hayo. Naweza kushukuru Mungu kama utakuwa umenipata sana na kunisikiliza haya nayasema, maana hayana muda mwingi zaidi ya kukuonesha wewe unachokisikia. Asante sana, endelea kusubscribe YouTube channel. Mimi ni Fabidigo katika Fabidigo TV.
Fabidigo TV. Usisahau kusubscribe, like, share, comment habari za Fabidigo TV.
Good afternoon, Tanzania. You're watching Fabidigo TV Sports News, or your trusted source for accurate, balanced, and breaking news.